Kamati ya mabadiliko ya mfumo wa uendeshaji wa klabu ya Yanga imekabidhi kwa uongozi rasimu ya awali ya mapendekezo ya mabadiliko ambayo imeelezwa kuzingatia maslahi mapana ya wanachama na wapenzi wa klabu hiyo. Akizungumza baada ya kukabidhiwa rasimu hiyo, mwenyekiti wa klabu ya Yanga Dr. Mshindo Msolla amesema wanachama wa Yanga wasiwe na wasiwasi kwa sababu klabu itaendelea kuwa mikononi mwao. Hata hivyo, Dr. Msolla amesisitiza kwamba katika mchakato wa mabadiliko ya mfumo watazingatia masharti yote ya serikali.
Kwa wanachama na wapenzi wa Yanga wasio na wasiwasi, klabu itabakia kuwa ya kwao, na ndio sababu kwenye taratibu hizi tumeanza na hilo kwamba tusaidie kwenye muundo, lakini pia namna gani wanachama na wapenzi watajisikia wao ni klabu ni mali yao na wataitumikia klabu yao, na vile vile klabu pia inufaisha nani? Wale wanachama na wapenzi. Kwa hiyo itabakia mali ya kwao kwa sababu ile ni eneo ambalo ni muhimu. Kwa hiyo hatua ya kwanza itakuwa ni hiyo ya kukabidhi ripoti kwa Senzo ambaye ndio mshauri wetu, atashirikiana na secretariat na kamati ya utendaji na kamati mbalimbali. Lakini eneo la pili, kwa kuwa kabrasha hii ni kubwa, kwa kushirikiana na kamati ya mabadiliko tutaunda kamati nyingine, kamati itakayokuja kuangalia masuala ya katiba. Kama unavyofahamu, wazo lile la kwenda huku liliandikwa kwenye katiba ya 2010 ya Yanga, lakini bahati mbaya miaka 10 ilipita bila kuwa na kufikia hatua ile. Kwa hiyo lazima tuunde kamati nyingine, na tumeshaunda tayari, tutatangaza leo mchana. Kamati hiyo itasimamia kurekebisha katiba kulingana na mapendekezo ambayo yako wapi kwenye ile kabrasha. Lakini kwa kuwa hizi ni kurasa nyingi, kamati ya mabadiliko na kamati ya utendaji tutapitia na kujua yale maeneo ya kipaumbele pale kwenye muundo na namna ya kupata wanachama na wapenzi wengi na uwajibikaji wao. Tutafsiri kwa Kiswahili kwa sababu ndio lugha ambayo kila mwanachama na mpenzi wa Yanga anaweza kuisoma kwa karibu. Lakini pia ile kamati ya katiba itatusaidia kutengeneza katiba kulingana na mapendekezo hayo, ili tupate miongozo miwili. Mmoja, mapendekezo ya muundo pendekezwa na namna ya wanachama kuwa jirani na klabu yao, na moja ni ile inayohusiana na mapendekezo ya katiba pendekezwa. Sasa yale yakishakuwa tayari, kamati ya utendaji itayapitia kwa pamoja na kamati ya mabadiliko pamoja na kamati ya sheria. Tukijiridhisha wote kwa pamoja, basi tutaipeleka kwa wanachama sasa waipitie. Sasa katika kwa wanachama tuna ngazi mbili. Ngazi ya kwanza, baada ya zile kamati mbili na kamati ya utendaji, tukijiridhisha kwenye kabrasha la kwanza la mapendekezo ya katiba mpya na mapendekezo ya muundo, tutaita viongozi wa matawi wa Yanga nchi nzima, yale matawi ambayo klabu inayatambua, watakuja hapa, tutawapitisha kwenye kila kabrasha semina ya siku moja, kwamba mambo ya msingi kwenye katiba pendekezwa ni haya na mambo ya msingi kwenye muundo ni haya hapa. Lakini la pili, nataka tuiahidi serikali tutafanya kazi kwa kufuata ushauri wa serikali 100%, hatua kwa hatua. Pale ambapo itabidi twende baraza ya michezo tutakwenda, twende FCC tutakwenda, twende kwa msajili tutakwenda. Kwa hiyo tunaahidi kwamba tutashirikiana na miongozo yote ya serikali definitely kwa kufuata katiba ya nini? Katiba ya nchi.
Kwa upande wa mwenyekiti wa kamati ya mabadiliko ya mfumo wa uendeshaji wa klabu ya Yanga, mwanasheria Alex Mgongolwa amesema wamefanya upembuzi yakinifu wa kuzingatia makundi yote hususan wanachama wa klabu hiyo ya Yanga.
Nitumie nafasi hii kidogo kuelezea kuhusiana na suala la wanachama, wapenzi, mashabiki pamoja na uwekezaji ambao unadhamiriwa kufanywa katika klabu, kwamba mambo hayo yote yamezungumzwa vizuri sana kwenye hii ripoti. Ripoti hii imejikita katika mambo yote yanayostahili. Matawi yamezungumzwa kwa upana na yameelezwa kwamba katika mifumo inayotumika katika vilabu mbalimbali duniani, hao wanachama wanaangaliwa namna gani, mashabiki wanaangaliwa namna gani, wafadhili wanaangaliwa namna gani, pasipo kupoteza ile dira yetu kubwa ambayo tunaona kwamba tuna kila sababu ya kuhakikisha kwamba wapenzi wetu, wanachama wetu, owners wa klabu hawapotezi ule umiliki na dhamira hasa ya uanzishwaji wa Young African. Kwa maneno hayo machache, naomba nitumie nafasi hii kuikabidhi ripoti hii